Naomba tu nikumbushe kuwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Mtanzania yeyote haruhusiwi kujiunga na jeshi lolote la nchi nyingine. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni kuvunja sheria na taratibu za nchi yako. Unaruhusiwa tu kujiunga na kuandikishwa na jeshi la nchi yetu kwa taratibu zilizowekwa. Katiba iko wazi kwamba Mtanzania hawezi kutumikia jeshi la nchi nyingine. Kwa muktadha huo, naomba nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba popote pale walipo, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, bado una wajibu wa kutimiza matakwa ya kisheria ya nchi yetu. Kwa hiyo tuendelee, tuzitambue sheria tulizonazo na tutimize sheria hizo. Lakini pia unapokuwa kwenye nchi za watu, na wao wana sheria zao, wana taratibu zao, wana kanuni zao. Kwa hiyo tunaomba pia unapokuwa kule hakikisha kwamba unatimiza matakwa ya kisheria, unafuata kanuni na taratibu za nchi uliopo ili kujilinda, lakini pia kujenga taswira njema ya taifa lako. Unapokuwa nje ya nchi unakuwa balozi wa Tanzania. Kwa hiyo unaiwakilisha Tanzania kwa vitendo vyako. Watu hawatakuangalia wewe kama wewe ni Mtanzania, wewe ni Stergomena. Watakuangalia wewe ni Stergomena, lakini pia watakuangalia wewe kama Mtanzania. Kwa hiyo tuilinde taswira ya nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, natoa tena kwa mara nyingine pole sana kwa familia ya marehemu. Natoa pole sana kwa Watanzania wote kwa msiba huu uliotukuta, na tumuombee marehemu, lakini pia tuiombee familia ya marehemu ipate ujasiri na iweze kuhimili hili tatizo ambalo limewapata la msiba huu. Ni kuwapa taarifa kuhusu kifo cha Mtanzania mwenzetu Bwana Nemes Tarimo kilichotokea huko Urusi. Kama mnavyofahamu, Tanzania inashirikiana na nchi mbalimbali ulimwenguni na Watanzania huenda katika hizo nchi kwa madhumuni mbalimbali. Wapo wanaokwenda kimasomo, wapo wanaokwenda biashara, wanaokwenda kimatibabu, za kiuchumi na kijamii. Sasa Bwana Nemes, kwa taarifa tulizonazo, Bwana Nemes Tarimo alikwenda nchini Urusi kwa ajili ya masomo na alijiunga na chuo cha Moscow Technological University mwaka 2020, masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya Business Informatics. Sorry. Kwa hiyo mwaka huo 2020 alikwenda kwa ajili ya masomo nchini Urusi. Na taarifa tulizozipokea ni kwamba mwezi Machi mwaka 2022 Mtanzania mwenzetu huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 7 na alipelekwa nchini Ukraine kwa ajili ya mapigano, na umauti ulimkuta tarehe 24 Oktoba mwaka huu. Wizara imeendelea kuwasiliana na serikali ya Urusi kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unarejeshwa nchini Tanzania, unakabidhiwa kwa familia yake na taratibu za mazishi zifanyike kulingana na taratibu zetu na mila zetu na desturi zetu za Kitanzania. Mwili umeondoka Urusi asubuhi hii, kwa hiyo tunatarajia utafika wakati wowote kuanzia sasa. Wizara na serikali, kwa niaba ya serikali na wizara, naomba nitoe pole kwa familia ya marehemu, ndugu na jamaa, lakini kwa Watanzania wote. Tumepoteza Mtanzania mwenzetu, ni huzuni. Basi tumuombe Mungu ailaze pema peponi roho ya marehemu. Aidha, napenda pia kuhakikishia umma pamoja na diaspora kwa ujumla kwamba Tanzania itaendelea kutoa huduma zinazotakiwa, na pia ni uhakikishie umma pamoja na wanafunzi walioko masomoni Urusi kuwa serikali kupitia ubalozi wake uliopo nchini Urusi itaendelea kuwapa ushirikiano na kuhakikishia Watanzania hao wako salama wakati wote. Vile vile.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.